Musa MWAKISU, Simba wanarejea leo Dar es Salaam kutokea Angola, ushindi wa magoli 3-1 ugenini.
Naam.
Wanaendeleza rekodi ya kupata matokeo chanya ugenini. Wengi wamekuwa wakisema Simba imekutana na kibonde afu Yanga imekutana na timu ngumu, ndio maana Simba imepata matokeo. Nini tathmini yako katika mchezo huo unavyoona, na nini kuhusiana na kauli ya maoni ya watu kwamba Simba imepata kibonde?
Hapana, Simba hawakupata kibonde. Primeiro de Agosto ni timu ambayo ni yenye ushindani mkubwa, ni mabingwa wa Angola na wamekutana na Simba ambayo ina uzoefu wa kutosha wa michuano ya kimataifa, kwa sababu hiki ambacho Simba inachokifanya si kitu ambacho kimekuja kwa usiku mmoja, kimechukua takriban miaka 5 iliyopita. Walikuwa wakitolewa, lakini baadaye wamekuja wakajirekebisha na kujua ni namna gani ya kucheza katika michezo ya vilabu barani Afrika, na ndio maana leo hii tunashuhudia Simba ikitoka ugenini na ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba Simba mkutana na kibonde, mimi sikubaliani nao, kwa sababu timu ya Primeiro de Agosto ilicheza dhidi ya Red Arrows ya Zambia, waliwafunga kule Zambia, na mechi ya ijayo Angola wakatoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ni timu yenye ushindani, sema tu Simba walikuwa bora kuliko Primeiro de Agosto, na ndio maana Simba wamepata matokeo ya ushindi wa goli 3-1.
Pengine Simba walifaulu wapi katika mchezo wa jana wakiwa ugenini?
Nidhamu yao ya kujilinda na nidhamu yao ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza ndio kitu ambacho kiliwapa faida kubwa sana, na ndio maana umeweza kuona magoli yao yote ni mipira ya kushtukiza. Kwa hiyo Simba walikuwa na nidhamu kubwa sana katika mchezo wa jana.
Juma Mgunda, mzee wa boli litembee, jana vipi mpira wake, lakini pia tukimuhusisha na michuano ya kimataifa akiwa ana kikosi cha Simba?
Ni mwalimu ambaye anathibitisha kwamba ana ubora, kwa sababu jana alikwenda kwa nidhamu kubwa ya hali ya juu sana, kwa sababu aliwajua wapinzani wao kwamba wangecheza kwa kushambulia, yeye akaamua kuwa na watu wengi ambao wenye uwezo wa kujilinda na wachache wenye uwezo wa kushambulia, na matokeo yake tukaona kwamba Clatous Chama, Okrah, lakini pia Kibu Dennis, Phil, jinsi ambavyo walikuwa wakicheza, walikuwa wanacheza katika ubora mkubwa. Pale walipokuwa wakipata mipira walikuwa wakiutumia kwa usahihi. Kwa hiyo mwalimu Juma Mgunda amefanikiwa hadi hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba.
Kuna kitu ambacho pengine vilabu vya Tanzania vinavyoshiriki kimataifa vinapaswa kuiga kutoka Simba kwa hichi ambacho wamekifanya?
Ni jambo la lazima, kwa sababu tayari Simba washathibitisha ubora katika michuano hii ya klabu barani Afrika, inajua namna ya kucheza ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Kwa hiyo vilabu vingine vinatakiwa pia vijifunze kutokana na mazingira. Hebu tazama Simba walipokuwa wamekwenda kucheza na Kaizer Chiefs, walikwenda mapema Afrika Kusini, lakini walipokwenda kucheza na Primeiro Agosto wamekwenda siku moja kabla ya mchezo wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kucheza mara kwa mara katika michuano hii imewapa uzoefu mkubwa na kujua kwamba nini matatizo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na ndio maana Simba leo hii imefanikiwa kupata ushindi huu wa ugenini.
Shukrani sana.
Asante sana.
Musa MWAKISU, swali moja la mwisho. Kwa nchi yetu ukizungumzia Yanga utazungumzia Simba. Yaani matokeo chanya ikipata Simba basi utazungumza na Yanga. Kwa upande wa Yanga unadhani nini kimewagharimu?
Nafikiri kujiandaa kwao pia nje ya uwanja hakukuwa katika misingi mizuri zaidi, kwa sababu pia nasikia hata bonus ilitolewa kiasi cha milioni 100. Mchezo mkubwa kama huu wa klabu bingwa barani Afrika unawezaje kutoa bonus ya shilingi milioni 100 wakati mchezo wa Simba na Yanga unatoa bonus ya shilingi milioni 300? Kwa hiyo ni mazingira yenyewe ya wenyewe kujiandaa pia nje ya uwanja, ni namna gani ambavyo wanaiandaa timu yao, na hili ni lazima wajirekebishe, ni lazima waonyeshe thamani ya michuano hii ya klabu barani Afrika, kwa sababu ni michuano mikubwa, ina pesa kubwa, unajitangaza, unapata exposure ya hali ya juu, na pia hata wapinzani ambao unakuja kukutana nao baadaye unapofanya vizuri wanakuwa wanakuogopa. Lakini unapokuwa katika mazingira kama haya ambayo Yanga wanayo, nafikiri wanajiweka katika wakati mgumu, ni lazima wabadilike. Wanakwenda kucheza na mchezo wa marejeano nchini Sudani, kwa hiyo ni lazima uongozi wa Yanga ujitoe kwa 100% kwa kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri katika mchezo wa marejeano.